Kama watoto.
Ya kupendwa.
Wazazi tunaomba mtupende wote, msitubague.
Napenda nchi yangu.
Kama watoto tunaipenda nchi yetu ya Tanzania. Tuheshimu mawazo yetu wazazi, tuheshimu na sisi tuna mawazo bora katika familia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu cha Glory cha watoto wadogo kilianza mnamo mwaka 2008 kikiwa na wanafunzi wawili, jinsia ya kike na mwalimu mmoja. Kikapelekea kuongezeka kwa wanafunzi kufikia 200 na walimu wanne. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na bomoa bomoa ya bondeni wanafunzi walibaki 50. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hapa tunapozungumza tuna wanafunzi 74 na walimu watano, wapishi wawili, watumishi wawili, meneja mmoja na itifaki mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu cha Glory kina wanafunzi aina tatu. Aina ya kwanza ni wale wenye maisha magumu na aina nyingine ni wale wa katikati ambao wazazi wao wengi ni wajasiriamali wadogo wadogo na wenye changamoto mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha Glory kina mwaka Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo cha Glory kila mwaka kinachangia 20% ya wanafunzi wanaokwenda darasa la kwanza. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo chetu cha Glory kina aina tatu ya madarasa: pre-unit, top, middle, baby class. Pia kinafanya michezo mbalimbali kama riadha, ngoma, mpira na bembea. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia wanafunzi wanakula asubuhi, mchana na jioni wanakunywa juisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio ya kituo cha Glory yapo ya aina mbalimbali. Miongoni mwa mafanikio hayo ni kutoka katika madarasa ya mabati na kuingia kwenye darasa la tofali. Pia Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna magodoro matatu na mikeka mitatu, bembea moja na kabati moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, hakuna kizuri kinachokosa changamoto. Changamoto za kituo cha Glory haina photocopy machine, TV, kabati la kuhifadhia zana, magodoro 10, mikeka mitatu, mipira 10 na bembea la kubembea watoto, mabati 30, uzio kwa ajili ya ulinzi wa watoto. Matarajio: endapo tutapata mfadhili, tunatarajia kuongeza madarasa zaidi ili tuweze kupokea wanafunzi wengi na pia kujenga kutanua wigo wa elimu ya awali itakayokuwa jumuishi na hosteli au bweni ya watoto waishio katika mazingira magumu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamshukuru afisa ustawi wetu wa kata ya Mchikichini Dada Rose kwa kazi ya kutuunganisha na vituo vyetu na vituo vyote na kuwa nasi bega kwa bega kwa kila jambo na kufanikisha maadhimisho ya sherehe hii katika kata ya Mchikichini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna imani changamoto zetu zitafanyiwa kazi na tutasaidika kupata ufumbuzi wako. Asante na Mungu akubariki.
Kwanza tumepokea mwaliko huu, tunashukuru viongozi wote ambao mmeandaa. Tunatambua thamani kubwa mnayoifanya na majukumu makubwa ambayo mnayo kuhakikisha wanafunzi wetu hawa au vijana wetu wanakuwa na utulivu. Msingi wa elimu yetu ndio unaanza huko. Tunategemea kupata vijana walio bora ambao tunakwenda kuwatengeneza kwenda kuanza elimu ya msingi. Vijana bora wanaotengenezwa kwenda kuanza elimu ya msingi wanatokea kwenye vituo vyetu hivi. Kwa sisi kama viongozi, lakini kama wazazi, tuna wajibu mkubwa wa kuwaheshimu na kuwathamini walimu ambao tumewapa haya majukumu. Tuna hakika walimu hawa wana changamoto nyingi, wanapitia changamoto nyingi, sio tu kituo hichi, vituo mbalimbali vya kata yetu ya Mchikichini. Ukiangalia hapa vijana wetu wako wengi saizi wana furaha kubwa, lakini furaha hii inatokana na uwajibikaji wa walimu ambao wanawalea hawa watoto. Mtoto leo, mzazi unamleta mtoto hapa toka asubuhi, mwanafunzi anashinda hapa anatoka jioni saa 10, saa 11, lakini mzazi unaendelea na majukumu mengine nyumbani au kazini, bila kujali. Baadhi ya wazazi tumekuwa na kasumba ya kutolipa ada kwa wakati kwa hawa walezi ambao tumewapa majukumu. Sasa niwaombe ndugu zangu wazazi wote ambao mmehudhuria hapa, Tujitahidi kuthamini mchango wa walezi wetu ambao tumewapa majukumu ya kuangalia vijana wetu, ambapo wanajitoa kuhakikisha vijana hawa wanapata malezi bora wanapofika nyumbani na kwenda kuanza elimu ya msingi. Mimi leo sio muongeaji sana. Nimesikia risala, lakini risala imemlenga sana Mheshimiwa Mstahiki Meya, kwa maana mgeni rasmi. Na kwa bahati mbaya Mstahiki Meya na majukumu mengine, ana dharura, lakini hapa yupo mwakilishi wake, afisa ustawi wa jamii kata yetu ya Mchikichini, dada yangu Rose. Nafikiri ameibeba na amesikia. Lakini mimi kama mwenyekiti pamoja na kamati yangu tumesikia yale ambayo yameongeleka kwenye risala. Sisi kama ofisi ya mtaa tutachangia sehemu ya risala. Tutanunua mikeka mitano kama hii, lakini pia tutaangalia na magodoro. Nitakaa na wenzangu, tutachangia magodoro kadhaa na mikeka hii. Haya majukumu mengine tutamwachia mheshimiwa mgeni rasmi, ataendelea nayo. Kwa haya machache niwashukuru sana, asanteni sana, Mungu awabariki sana.
Vituo vyetu vya kata ya Mchikichini. Kata yetu ina vituo 9 na wote tumejumuika kwa Glory. Glory ndio alikuwa mwandaaji wa shughuli. Mwakani tutakaa vizuri. Sawa eh? Hii tumekuja tu level yake, mwakani tutaifanya kubwa zaidi. Nikiwa bado nipo Mchikichini, nitashirikiana nao kama alivyofanya ushirikiano kwa Glory. Nitatoa ushirikiano wangu kama mtaalamu, na pia nikijua kwamba watoto wetu hawa wanahitaji malezi, na haya malezi ndio yanayotuletea familia bora na taifa bora. Mimi niwaambieni wazazi, wageni waalikwa na wananchi, kitu ambacho kinacholeta ufanisi kwenye familia, ukimwona mtoto amekuwa mtoto mzuri, amefanya vizuri, ni hapa kwenye malezi. Ishu ya mimba, mimba unatembea nayo mwanamke, unatembea nayo, unazurura nayo, ukisha kuja kujifungua, hapo ndo umeanza safari sasa. Umeanza safari ya kumlea huyu mtoto kuanzia pale anapozaliwa, unapoanza ile hata ile kumnyonyesha tu, hata ile kumlaza tu, hata ile kumfanyia huduma za kichanga zile, ni malezi yanaanzia pale. Inakwenda zile hatua zote. Anafika miaka 2, mwaka 1 na miezi 6, unaanza kumleta daycare. Huyu mlezi anampokea huyu mtoto. Malezi ya kwanza alianzia kwenye familia na yanaendelea. Sasa katika familia tukiwa na malezi ambayo hayaeleweki, utegemee kama una mtoto wa kike au mtoto wa kiume, unatengeneza mtoto wa kiume ambaye si kwenye jamii. Mnaposikia sijui mara kachinja mtu, mara sijui kafanya nini, mara kaiba, mara kafanya nini, ni tulifeli kwenye malezi. Na niwaambie, katika elimu inayotakiwa kuliko vyote ni malezi. So malezi ndani yote yana heshima, yana dini, yana mila na desturi, kila kitu kimo mle ndani. Tukifeli kwenye malezi ni pale ambapo unapomwambia mtoto usifanye, alafu akakwambia nafanya. Ukiwa mtoto anakuja hapo tayari kuna malezi yaani kuna mahali sisi jamii na familia tumefeli. Hawa watoto umri huu ni umri ambao unatakiwa yani ukae naye umwambie yote duniani, hiki ni kibaya usifanye kwa sababu 1, 2, 3. Mwambie mtoto. Sisi miaka ile tulikuwa tunafichwa na mama zetu, lakini walikuwa na maadili na mila na desturi ambazo sisi tukaogopa. Wale wazazi wetu walikuwa hawafanyi mambo ambayo sisi watoto tukayaona. Tulikuwa tunakuwa tunaambiwa mtoto ananunuliwa hospitali, mama anakwenda kununua nini mtoto. Lakini nowadays hao watoto wetu wanakuambia we, muona yule tumbo pale, kule ndani kuna mtoto. Umeona eh?
Yaani mpaka yani hii ni nini? Kutokana na mazingira ya familia tunazoishi. Mtoto mpaka hata process za kupata huyo mtoto anazijua kwa sababu ya kule nyumbani. Huku kwenye vituo walezi wanakumbana na tabia za ajabu mno. Unaona wanapokaa wanapocheza vile, wakiwa wako kwenye madarasa, mmoja anaambia sikiza story ya mamangu na babangu, anaanza kuhadisia. Ukiangalia ni nini? Ni huyu mtoto tunakaa naye chumba kimoja, kitanda kimoja, yani vyote, yani yale yote. Baba mlevi, babangu alikuja akatukana, mama alilewa, kaja na kuambia viatu kashikilia, yani tabia zote. Wanapokaa pale wanaelezeana. Unakuta yule mtoto anaichukua ile tabia ya kwenda kumwambia mama yake, eti mama yake fulani kafanya hivi. Umeona hicho kitu eh? Ukiona hivyo, wazazi tunafeli kwenye malezi. Na malezi 60% ni kule nyumbani, 40% ni kwenye hizi center, kuna kwenye shule na kwenye dini, sababu dini na kwenye kuna malezi. Ndio maana hapa tuna viongozi wa dini. Kule kwenye dini kuna nini? Kuna sehemu yao ya malezi. Lakini wewe mama, wewe baba ulioanza kumtengeneza mtoto wako, kama hujafanya asilimia yako 60 kama inavyotakiwa, mimi jamii huku nje hata nikiimba tena ataniambia kwani wewe ndio mamangu? Atakwambia kwani wewe ndio babangu? Umeona malezi eh? Kwa hiyo malezi yanaanza tangu ile mimba. Mama itamkie, mwambie mwanangu anakuzapa ni mtoto mzuri. Yaani unajua ile sio na mkasema anasema na ile tumbo hili, baba mwenye ile tumbo, unaanza kunenea maneno mabaya. Unazaa mtoto ambaye wanakuambia utamkacho mdomoni mwako ndicho kinachoumba. Kwa hiyo kuanzia mimba itamkie, mwambie wewe nimekubeba daktari, wewe ni mwanangu ni mzuri. Yaani itamkie. Alafu unapoenda kumzaa yule mtoto, mlee katika njia impasayo. Mtoto ananyoka. Sasa hivi tunakuwa na watoto ambao njiani anakupita kwa masema akamwambia he, muone yule naye anataka eti nimsalimie. Wakati zamani ilikuwa ukimkuta mtu mzima hapo, ukiona ule mzigo siuwezi kubeba, unatafuta uchochoro kabla hajakuona, unakimbia. Maana yake ukimpita na ule mzigo hujampokea, kesho anambia babako, mtoto wako fulani jana alinipita hata hajanisalimia. Unakula viboko mpaka unakaa unasema yule mzigo tu ndio unafanya napata viboko hivi. Lakini nao hawa watoto wetu hawa ni kwanza anacheza mpira atakupiga na huo mpira. Yaani hajui hata nisimame yule mtu mzima apite, hajui hicho kitu. Hayo ni malezi. Ni mtoto huyu ambaye amekaa hata ile kuinuka kusema ngoja nimpishe huyu akae, anakwambia kiti changu. Tuanze kule nyumbani. Amekaa, amekuja mtu, mpishe mtu mzima, mtu mkubwa akae hapo. Unatembea naye, we unamsalimia yule mtu, mtoto asalimii. Alafu mzazi unachukulia tu poa. Mwambie hapana, tusalimie, mila na desturi zetu zinatuambiaje? Kuna tabia 1, 2, 3. Mimi niseme nahudumia kata mbili, lakini Mchikichini nakuja nafikiri kila wiki kama mara 4 au mara 3, na nakuja wakati mpaka na defender. Kuna vitu vya ajabu vinavyoendelea kwa watoto wetu, vingine havielezeki. Bajaji defender, yani nakuja nayo hata juzi tu kwanza wiki jana tu nilikuwa na defender huku Mchikichini. Kuna issue ambazo zimeibuka alafu ni za watoto wadogo. Askari hawezi kuja kwambia bila afisa jamii siwezi kwenda, kwa sababu mimi ndo naenda kuangalia ule ulinzi wa yule mtoto, anachohojiwa ni nini. Mtoto akifanywa ukatili Mchikichini, hata kupelekwa mahakamani, mahakamani hawezi hata pale kaenda kwa DPP linarudishwa, anaambiwa afisa jamii alikuwepo. Kama hakuwepo, we mpelelezi kaanze upya. Kama ni Msimbazi atanipigia simu, kama ni Ilala ataniambia oya twende huku kuna nini, kuna upelelezi wa mtoto, kuna tukio. Na haya matukio tukiangalia haya yanatokea ni ya wazazi wetu, ni jamii yetu.
Ndio maana malezi bora yana huyu mtoto anafanywa katika kuwa mdogo vile, akiwa mkubwa atapenda mtu. Ujue kwamba kama sasa hivi kafanywa ukatili, akiwa mkubwa lazima afanye marudio. Yaani lazima yawe kwenye spirit. Yaani ile roho yake lazima ifanye marudio. Mtoto aliyelelewa mama anatukana, alafu unafikiri yani unamuita mtoto, unamuita kwa majina ya ajabu, ule ni ukatili. Wewe muite tu, mwambie mwanangu hapo umekosea. Watu usianze kumuita majina ya wanyama, majina ya ajabu. Unamuita mtu jina akiwa kama huyo mnyama utafanyaje?
Kwenda shuleni, kwenye ratiba shule.
Eh? Kwani amekosea? Kumwadhibu kupo. Mzazi mwadhibu. Mambo kwamba mtoto lazima apate viboko, na viboko hivyo vya wastani. Ni sehemu ya kumnyoosha.
Hapa kwa mzee Msanga kwa nyuma au kwa Mkombe kwa nyuma.
Lakini sio kumwambia, yani unaanza kumwambia wewe, yani nitakupiga wewe. Yani sura kama, yani unampa maneno ambayo tukigombana na wenza wetu, zile hasira tunampelekea huyu mtoto mdogo. Huyu mtoto ana hatia gani? Mimi huwa nawaambia ustawi, wewe utoe huduma. Umegombana na huyu mwenzio, huduma ya mtoto ni lazima, vinginevyo yani nitakupeleka mahakamani, sikuachi.
Pale Dream pale duka liko.
Kwa sababu unamhukumu mtu ambaye hawezi kujitetea.
Si Dream pale kuna duka la nguo. Pale Dream pale.
Unaposema sikupeleki shule, unafikiri kwamba ni yule uliyezaa naye ndio unamkomoa?
Pale Dream kuna duka pale la duka la nguo ya kawaida.
Angalia ule mtoto wako, ni mtoto wako. Hivi vitu, malezi, malezi, malezi.
Dream pale, Dream pale, Dream.
Tunaanza ukatili, hata unaona wenzetu South Africa hiyo 76 kufanya ukatili. Wale walikuwa na wao wale watoto ni zile roho walikuwa nazo walizolelewa nazo. Unajua kwenda kushika kumua mtoto ambaye hajagombana na wewe, hajakurushia hata jiwe. Ukiangalia wewe ni ukatili, wewe mwenyewe mkubwa ni ukatili. Yani umelelewa kwenye maisha ya ukatili. Kwa hiyo unaona hata nikimuua huyu mtoto basi. Unaona eh? Tuacheni watoto wanafanyia ukatili, watoto wanadhulumiwa haki zao za kuishi, haki zao za elimu. Wazazi, walezi tuzisimamie. Mtoto huyu ana haki ya kuishi. Mtoto huyu ana haki ya kucheza. Mtoto huyu ana haki ya kusoma. Ana haki zote ambazo hizi wa kuzitoa ni mzazi, ni mlezi. Amekuja kituoni, mlezi wa kituo una haki ya kuangalia ulinzi na usalama wa huyu mtoto. Na kule nyumbani wazazi tuna haki ya kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto upo, tena kwa 100%.
16 Juni mwaka 76, jamani.